Tumekuwa na kitu ambacho kinaitwa neema uliyopewa. Kila mtu nimezungumza ya kwamba kuna neema ambayo Mungu amempa, haijalishi yukoje, haijalishi yuko wapi, kila mtu kuna neema ambayo Mungu amempa. Sasa tulizungumza kwa habari ya Paulo ambaye anasema walipokwisha kuijua neema niliyopewa wakanipa mkono wa shirika, na nikakwambia ya kwamba sio kila mtu ataifurahia neema uliyopewa. Sasa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13 na ule mstari wa kwanza, tunakutana na habari ya mtu mmoja wa Mungu ambaye alitoka Yuda, na neno la Mungu lilimwagiza kwenda sehemu moja ambayo inaitwa Betheli, na huko Betheli kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Yeroboamu. Sasa huyo mtu wa Mungu kuna siku alipofika kwenye madhabahu ambayo huyo mfalme Yeroboamu alikuwa akifukiza uvumba, huyo mtu wa Mungu akamwambia yule mfalme akasema kwamba akatoa unabii kwamba katikati ya madhabahu hiyo atazaliwa mtoto Yosia na madhabahu ikatapasuka. Kwa alitoa unabii huo huyo mtu wa Mungu. Baadaye mfalme Yeroboamu akakasirika, na alipokasirika akanyosha mkono kwamba mkamateni yule mtu wa Mungu aliyetoka wapi? Yuda. Sasa baada ya mfalme Yeroboamu kunyosha mkono ili yule mtu akamatwe, Biblia inazungumza ya kwamba mkono wa mfalme mmoja ulikatika. Baadaye mfalme akamuomba yule mtu wa Mungu kwamba ninaomba uniombee kwa Mungu wako mkono wangu rudi. Yule mtu wa Mungu alifanya hivyo, akamwombea mfalme Yeroboamu na ule mkono ukarudi. Baada ya ule mkono kurudi, mfalme akaona amkaribishe, akaona sio vizuri huyu mtu wa Mungu aondoke, akasema Bwana, karibu uje kula kwangu. Yule mtu wa Mungu alikataa, akasema Bwana amenikataza nisile, nisinywe na nisirudi katika njia ambayo nimetoka. Kuna kitu kwanza nataka nikuoneshe hapo. Huyu mtu wa Mungu alipewa neema na Mungu, na katikati ya hiyo neema alipewa na masharti katikati ya hiyo neema. Lakini moja ya kitu ambacho alikosea ni kuitangaza neema aliyopewa na Mungu kwa kila mtu. Moja ya vitu ambavyo Mungu anaachilia kwa kila mtu, ndio maana hata Samsoni mama yake alipopewa ujauzito, Mungu alimpa masharti kwamba huyu mtoto, mimba hiyo tumboni, usitumie kilevi chochote. Kwa hiyo Mungu anapokuachilia kitu chochote kwenye maisha yako wewe, katikati kwenye ile neema anayokupa, anakupa na vitu vya wewe kutokufanya. Sasa nimalizie kwa kusema hivi, yule mtu wa Mungu akamgomea mfalme, ila kumbuka alikuwa amemwambia haya. Baada ya muda, kuna watoto ambao walimfuata baba yao. Katikati ya huo huo mji wa Betheli kulikuwa na nabii mzee. Huyo nabii mzee watoto wake wakamsimulia mambo yote hapo kwamba kuna mtu wa Mungu alifanya moja mbili tatu, lakini mfalme alipojaribu kumpa vitu kwamba ulale kwangu alikataa. Biblia inazungumza kwamba yule nabii mzee alienda kumtangisha kwa mbele, naye akamwambia, Bwana, njoo ule kwangu, mimi ni nabii kama wewe. Lakini Biblia inazungumza ya kwamba alikuwa amemdanganya. Sasa katikati ya kumdanganya huko, akawa anamdanganya kwamba njoo ule kwangu. Yule mtu wa Mungu alikubali akasema ngoja nije. Baada ya muda ikatokea jambo baya sana. Ngoja leo niishie hapa, taendeleza wakati mwingine.